Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amewapa matumaini wakazi wa jiji la Dar es Salaam endapo atapata ridhaa ya kuiongoza serikali ya awamu ya tano, atahakikisha anapambana na tatizo la ukosefu wa maji lililodumu kwa miaka kadhaa bila kupata ufumbuzi. Dr. Magufuli amebainisha vikwazo vinavyosababisha kukwama kwa mradi wa maji katika jiji hilo, ikiwemo mkazi mmoja kujenga nyumba pale palipotarajiwa kusimikwa mabomba ya maji na kutokubaliana na maamuzi ya serikali kuibomoa nyumba yake na hivyo kuipeleka mahakamani. Tupate taarifa zaidi.
Mgombea urais Dr. John Pombe Magufuli kwa mara nyingine anakutana na wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika manispaa ya Kinondoni.
Hebu nitingishe kwa mwendo.
Ni katika harakati za kumaliza ngwe ya mwisho ya kunadi sera za Chama cha Mapinduzi kwa Watanzania ili apate ridhaa ya kuchaguliwa. Katika viwanja vya Biafra, Dr. Magufuli ameweka wazi msimamo wake wa kusimamia na kuboresha huduma ya maji katika jiji la Dar es Salaam pamoja na vikwazo vilivyopo kwa sasa.
Ni kazi tu. Wakorofi ni hao waliochelewesha kuamua kesi. Wakorofi ni hao walioipeleka serikali mahakamani na wananchi wakaendelea kufa kwa maji, kwa kukosa maji. Ule mradi ungekuwa umekamilika, Dar es Salaam ingepata lita 780 milioni. Zinahitajika lita 500, zingepatikana lita 780 milioni. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam pasingekuwa na tatizo la maji, wangekunywa.
Mtazamo wake kwenye kero ya ukosefu wa maji ni kuendelea kuwepo kwa ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu.
Jamani, hawa watu wanaokufa kwa sababu ya kipindupindu wamekosa maji. Mtu mmoja ameipeleka serikali mahakamani, mahakama nao hawataki kumaliza kesi, wananchi wanaendelea kufa, watakwenda kujibu nini kwa Mungu?
Kilio cha mgombea huyu wa urais kila anapohutubia wananchi ni kupambana na tatizo la rushwa pamoja na ufisadi uliokithiri. Hata hivyo, takwimu zinabainisha kuwa asilimia 30 ya pato la taifa hupotea kila mwaka kutokana na kuwepo kwa ufisadi nchini.
Kwenye mizani kule TANROADS nilifukuza wafanyakazi wa TANROADS 400 kwa sababu walikuwa wanachukua rushwa. Nataka nchi hii ya amani tuibadilishe. Tunapata shida kwa sababu ya rushwa na ufisadi. Ukikaa pembeni mara unasikia meno ya tembo yameshikiwa Ulaya. Magufuli rekodi yake inaonyesha anawajibika, anafanya kazi sana, anajitolea.
Chama cha Mapinduzi CCM kinatumia fursa hii kuwaonya wanachama wake kuzingatia kauli ya Rais Kikwete aliyowataka wananchi baada ya kumaliza kupiga kura warudi nyumbani.
Sasa tunasema wale wapenda amani msipate matatizo, piga kura yako, rudi nyumbani. La tatu, asitishwe mtu yeyote kwenye kupiga kura. Kila Mtanzania atapiga kura, ulinzi na usalama upo, utarudi nyumbani kwako ukiwa salama.
Naombeni sana tarehe 25 Kinondoni tuongoze kwa kumpa kura nyingi sana rais wetu John Pombe Magufuli.
Sudi Shabani, Star TV.